Yaani nilikuwa nasema kwamba sisi na sisi tuige mfano wa wenzetu. Umeona hapa tunapokaa hapa, sisi ndio wenye nyumba, lakini ndio tumekuwa tunatia aibu. Yaani kama sisi na utu uzima huu mie mwenzio, yaani unavyoniona hivi. Kwanza hapa mimi nafikiri muda si mrefu hapa, kama sio mwaka huu mwaka ujao naweza nikapewa ujumbe. Sasa mimi nataka niwe mfano wa kuigwa. Ndio niwe msuluhishaji wa kesi za watu. Sasa tunavokaa mimi na wewe hapa makelele mtindo mmoja, hatukai kwa amani, kila siku makelele tu, inakuwa sio vizuri mke wangu.
Kwa hiyo mimi nina makelele.
Sikusema wewe una makelele, yani nasemea yani kwamba makelele sio mazuri. Sikusema
Kwa hiyo mimi hapa nina makelele hapa.
Sikumaanisha kwamba wewe una makelele mke wangu. Yani nasemea tu kwamba tusiwe tuna nani tunakuwa na makelele sio vitu.
Zito, Zito. Zito unanitafutaga. Yaani siku nikisema niamue leo nikae nitulie, wewe mwanaume unanipanda kichwani. Zito, Zito, mimi wewe mwanaume mimi sijui nikufanyie nini wallahi lazima.
Ukaniwezesha gani? Kaniwezesha gani?
Yaani mimi ningekuwa naweza kwenda kukugawa ningeenda kukugawa kwa wanawake wengine.
Sasa unifanye nini? Mimi nimeongea baya vipi hapo?
Mbona wenzangu mimi naona wanaume zao wanaishi nao vizuri, wewe kwa nini unaleta mambo ya ajabu wewe mwanaume?
Oh God, God, why me?
Eh? Zito, Zito naomba uondoke, naomba uinuke sasa hivi usije ukanijazia nje hapa Zito.
Why me? Naenda.
Zito nenda. Zito ondoka Zito.
Jamani.
Hapa kwangu makelele mpaka unaingia kaburini. Kama ulikuwa hutaki wanawake wenye makelele ungeoa wanawake bubu basi.
Mimi kwani niliozeshwaje?
Zito nenda.